Uko na right ya kwenda kotini, uko na right ya kufanya demonstration. Sasa sisi tume boycott, hatutalipa rent yoyote mpaka tupewe manyumba zetu. Hiyo ndo position yetu. Tunataka kufanya petition. By the way, tumeongea na wa senator, tumeongea na wa senator na
Secretary, tunataka kuwekwa kwenye mwangaza, renti gani ndo tunalipa, sababu sisi tunaelewa haya manyumba madeni yote yalikamilika, National Housing walishapata pesa zao na wamelipa nini deni zao, nao waliondokea hizi manyumba wakisema wamelipa. Sasa ni renti gani county inaitisha rent ya kufanyia nini katika hizi manyumba? Sisi kitu tunayoelewa saa hizi ni tuweko katika mambo ya ownership ya hizi manyumba. Mambo ya rent hiyo hatuelewi, watu wapatie
ownership.
Ownership.
Mambo ya rent ilipitwa na wakati, mkae mkijua hivyo.
Rent ilipitwa na wakati kitambo sana. In fact sijui huyo governor kama pia hata yeye ni wazimu hajielewi. Eh? Mambo ya rent ilipitwa na wakati. Eh? Eh? Sisi tumezaliwa hapa, wazazi wetu wamelipa nini kila kitu mpaka leo. Mimi pia ukuja uniambie nilipe rent na hali katika katiba naelezeo nina haki ya kumiliki
Article 61 ya katiba ya Kenya, Article 61 ya katiba ya Kenya imesema every land in Kenya belong to the Kenyan people.
nyumba katika nchi yangu.
Hakuna mahali penye shamba ina katiba imesema land in Kenya belong to the government. Every land in Kenya belongs to the Kenyan people. Na sisi ndio the Kenyan people.
Na hiyo land mimi ndo nimeilinda tangu nizaliwe hapa, kila mimi ndo nimelindia serikali hiyo land, mtu mwingine asikuje kunyakua ama kufanyia mambo yake. So huyu ananiambia ati anakuja kuniambia nitoe rent, huyu anakuja kuninyang'anya land yangu.
So nafikiri I think na tunaenda tukimaliza ndo tupatie chairman nafasi. Kuna hii petition na it's very, very unfortunate sijakuja na hiyo makaratasi, na tutapatia viongozi wetu in every estate. Hii petition tunataka tusign hizi signatures na tusichukue muda sana. Signatures yenye tushaongea na senator, atapeleka hii mswada yetu kwa Senate ya kupigania ownership ya hizi manyumba zetu. Na wakati ingine kuna mamechanic walipigania sana shamba miaka mingi, na wakati petition ilifanywa au mamechanic walirecover shamba yao. Kwa hivyo sisi pia tutatumia hiyo njia na at the same time tutumie njia kama wananchi so that tupate ya hizi manyumba zetu. So I think tutatumia viongozi wetu wa ma estate na wale wenye watakuwa na nafasi wakipitia hapo kwangu, hizo karatasi zitakuwa ready, unaweza kuja una sign, unaandika jina yako hivyo. Tukipeana within this week, kama tutakuwa na sijui tutapanga aje because sipendi sana kuita mkutano ingine, lakini kama itabidi, kwa sababu it's very important, wacha ionekane on the table of the floor. Kuna issue yenye tuna petition, tunasema nyumba ni zetu na tutakuwa tumeweka all the facts. Na mzee Olweny ameenda. Mzee Olweny, kuna documentation atanisaidia nazo na wazee wengine ya kuprove kwanza hizi nyumba ni zetu, so that ile kitu huwa tunapigania sasa iwe a reality. So nafikiri sitaki sana kuendelea kwa sababu ya time. Nafikiri tumeshaweka mikakati ya mambo ya registration hatutafanya, na mambo ya rent hatutalipa mpaka tupatiwe a clear way ya kupata nyumba zetu.
Niulize swali.
Sawa.
Mi wacha tu niko na sauti.
Nikikaribisha chairman, hiyo ni ya kurekodi, wacha tu madhe.
Oh, mimi nauliza. Hii signature zilikuja number 4. Ulipea nani karatasi? Mtu kama mimi ni mwanzilishi wa hii chama na saini yangu hakuna. Alikuwa anaruka ruka. Kwa watu wenye wakujangi mkutano hawajajiregister ndiye anapatia karatasi wana saini. Kwangu ananiruka kwa nini?
So next time hii ya saa hii tutakuja sisi wenyewe ground. Tutaleta karatasi kwa hiyo center yako, mimi najua hapo kuna watu wengi. Tukupatie wenye watakuja kusign hapo na wengine pia wasign, alafu tuone kwa wiki kama tutakuwa tumecollect signatures mingi. Sasa tutakuwa tayari kwa hii wiki pia tutakuwa tukiprepare the documentation yenye tutapeleka kwa Senate and then tupeleke huko. Mmetupea ruhusa ya kufanya hivyo? Si mmetupea ruhusa?
Eh.
Na hii maandamano kabla tumalize, mtapeana ma ideas kama mnaona kuna haja kwa saa hii, ama tutulie tuipange baadaye, ama tutingize Susan saa hizi. Ndio hii committee hii itabidi tuende kotini. Na point ya mwisho, Hii chama niulize tu swali, mmeona kama imewafanyia kazi?
Sana.
Imewafanyia kazi?
Sana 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 sana.
Haya, tukisema tunahitaji registration, tunafanya makosa?
Hapana.
Si tunahitaji pesa ya wakili? Tunahitaji pesa ya kuprint makaratasi, kufanya petition, twende huko. Hii mwaka hatujafanya registration, hatujafanya returns Nairobi tupate certificate. Nilikuwa nasahau hiyo point. Hatujafanya returns. Na hiyo yote ni pesa. Lazima watu, hii yetu inakuwa registered, returns inafanyika Nairobi. Kwa hivyo lazima mtu aende Nairobi, na saa ingine hata kuna document wanakuwa hana, inabidi apumzike, akae Nairobi, alale huko, ndo tumtumie hizo document ndio aweze kufika.
Na ingine ya pili,
Mtakubali kufanya registration?
Naomba. Ingine ya pili, hakuna mtu mgeni kwa hizi estate. Tukianza hii chama, watu walikuwa wanakaa tu kwa nyumba. Unakuja mkutano, watu wamekaa kwa milango. Mwenye atajileta anzie mwanzo ndio akuwe full member. Hatuwezi kata matawi juu hajakata miti. Tafadhali.
Unasikia Madhe vile anasema, Madhe anasema tulianza registration miaka mingi, kuna nyumba zenye huwa wanatupuuza, hawataki kufanya registration. Anasema hao wakikuja tunawapiga fine kuanzia mwanzo waanze kulipa registration.
Kuna kitu naweza ongea kuhusu juu ya mama.
Yes.
Wengine ni wageni na kuna wengine tunataka kuvuruta kutoka upande ile. Tusipofanya hivyo bado tutatengana kabisa. Wacha mahali mtu amekuja aanzie hapo. Juu tukisema hivyo watakuja kwetu, watasema ni biashara tuko naye. Wacha ukuje vile ulivyo, juu kuna wengine ni wageni.
Una support hiyo?
Newton.
Sawa.
Niongee kidogo kitu moja.
Mzee, dakika moja.
Moja tu.
Time ni mbaya. Sema hajaongea.
Mimi ile kitu nilikuwa niongee pale wakati nimekuwa pale nikasema nitarudi. Nikiwa niwahimize kwamba, kuwahimiza kwamba muwe united, kwa sababu vile mnasikia ownership ya hizi nyumba mtapata, ni ukweli mtapata. Si county inaenda kuwapea nyumba na si ni municipal itawapea nyumba. Wamemwambia hapa title deed iko wapi? Si hao wako na title deed ya hizi nyumba za municipal council. Wenye wako na title deed na hizi nyumba wako nje ya Kenya, na hizi nyumba ni zao. Na hivi karibuni vile naongea, mtaona watakuja kwa ground na kufanya investigation. Ni nyumba gani ya mzungu ambayo ilipomolewa? Mzungu wenyewe iko, atakuja na hizi nyumba za municipal mtapewa wakati anakuja, kwa sababu mmesikia wamesema housing ililipwa na mzungu. Hata Kapacha wenye wamesema wamenunua, wao wataenda nje. Nyumba yote ya mzungu ambayo imeangushwa wanakuja kutai na mwenye watalipa mamilioni hizo nyumba ambazo zimeangushwa, zile ambazo zilijengwa na mkoloni. So muwe united na mjitokeze kwa bidii, ingawa mpate nyumba zenu, kwa sababu kitu yenye unataka usipofanya bidii, usipo fight, na ukiona inakuja na changamoto kama hii, you are ready to win. So mkilegea mtafail. Asante.
Haya, asante, asante sana. Time inaendelea ikituchapa. Hapa kuna receipt book. Mwenye registration yetu tulisema ni 500 kwa mwaka. Mwenye atakuwa ready kufanya registration ataona Moses. Nafikiri atakuwa pale kwa kona afanye registration. Mimi nafikiri kwanza nitaachia hapo, alafu kama kutakuwa na maswali waulize saa hii ndo chairman ukuje. Kuna swali tu kwa, ama chairman kuja uongee kwanza.
Hamjambo jioni ya leo. Nyinyi ni wazima? Mko ngangari? Mko chonjo? Mnajua kumeamkwa? Hii dunia bila vita hatufaulu. Na mimi huchekelea sana shetani, sababu kila wakati anakujaga kama amechelewa. Kuna hii chama yenu ambaye mumeishika miaka mingi, si ya jana, si mwaka jana, si ya gavana huyu, si ya gavana yule, hata yule wa mbeleni bado alitoka na akaenda. Kwa hivyo sisi kuona huyu mwingine akitoka si kitu cha ajabu. Kama hatafuata taratibu ya raia, wenye manyumba wako. Na mimi nataka munisikie vizuri, nguvu yote ya katiba. Sijui kama mliona ama bado wengine hawana TV. Mkaona mkubwa wetu wa juu Ameguswa tu kidogo na katiba kidogo. Sitaki kusema mambo mengi. Mliona ama hamukuona? Mbona mnakaa na baridi? Simameni alafu mkae chini. Ndio muamuke. No, you must wake up. Ni lazima muamukeni, amukeni please. Amukeni, salimia mwenzako, salimia mwenzako ndio mambo iwe chonjo. Nafurahi sana kuwaona. Mmefanya vizuri kuja. Kuna wengi wamekaa kwa manyumba. Hii kazi ni yenu. I'm so happy. Safi sana, safi sana. Mimi nafurahia sana kuwaona. Na muendelee hivi hivi. Nyinyi ndio jeshi kubwa. Sasa wamama, vijana wanakaa kwa nyumba, wamama wanatokea wote. Nyinyi ni jeshi kubwa. Oh, vizuri sana. Nawaomba sana munisikie vizuri. Hii maneno inatuweka changamoto kwa kichwa, ni maneno imepitwa na wakati. Sababu katiba ile tuliweka mwaka wa 2010. Katiba ile tuliweka 2010 inatulinda, inatupea nguvu, inatushikilia. Hii maneno unaona tunahangaika hapa ni maneno kidogo. Hata governor anajua. Nguvu iko na nani? Mbona basi mnatetemeka? Sasa wameanzisha kikundi kingine. Na wale watu wameanzisha hiyo kikundi mnawajua. Na kikundi kiko ndani yenu. Na nyinyi ndio mnadanganywa. Wale wanataka kulipa manyumba, mbona hata mbeleni kwetu Moi watu waliuziwa nini? Uoga kitambo. Na kuna wakati wanapita, wanakuja tu wanapita. Wakipita kwangu wananisalimia. Nawauliza kuna nini tena, kwani mumekuja? Wanasema tunakuja kusalimia watu, hatuna shida. Mimi ndio wameambia hivyo. Wakienda wakionekana wakipita kugonga gonga manyumba, wanapeleka kama 18,000, no, 600,000, 300,000, kwetu tunaipaga 6,000. Yaani watu wanaogopa mpaka wakati wanaona wanasema ni nyumba, ni mbio, tutafukuzwa. Kuna mmoja aliniambia juzi wakati governor alitangaza amelipa 326. Alikuwa amelipa mbeleni miezi mitatu kabla. Nikamuuliza, si niliwaambia msilipe? Akasema hapana, vijana wangu walisema tulipe. Na kweli alipeana, hiyo ilimangwa. Hiyo ilikuliwa. Hiyo ilikuliwa. Mimi pahali nakaa, yule ako chini yangu, mimi niko juu, ako Ulaya. Nimemkataza kulipa. Hata akilipa ananiambiaga, wewe uliniambia mimi sipatagi maneno mengi. Sasa wakati ilitangazwa alikuwa hapa kutoka Canada. Akaniuliza, pastor, sasa tufanye nini? Na mimi kwanza wametangaza mpaka Disemba. Hata hii miezi mitatu watanirudishia. Nikamwambia si uende kwa governor, si uende huku ukaulize. Akasema anaona kweli hiyo ilipotea. Miaka yote huyo amelipa. Uoga. Kila wakati analipa. Kuna mwingine ako kando yangu analipaga kila mwaka, analipa Januari mpaka Disemba. Hawa hawaamini. Sasa nauliza hivi, kikundi kimesimamishwa ya kupinga hii chama kubwa. Kuna wakati tulisimama na secretary tukaambiwa maneno moja pahali tulikuwa tukiongea na hawa wakubwa hawa kina, unasikia mheshimiwa huyo na nini na nini. Wakatuuliza, nyinyi mnaweza kupata kwa kila estate watu 10. Watu 10? Tukamwambia estate zote ni zetu. Sisi ndio wenye chama. Hawakuamini. Sasa sijui hawa wanataka kuwapinga, wamesema wana watu ngapi? Sababu kila kitu governor anataka kujua kikundi chote kiko na nani. Na ndipo nimesikia vizuri sana, nimesimama pale nikasikia twende maandamano watu waone na macho. Sijui kama mmesikia hiyo. Twende, kwani tutauliwa wote kweli? Hata yani kwani tutaanza kuchinjiwa hapo mpaka tukifika town hakuna mtu? Sio nguvu yetu. Sio nguvu yetu. Tuwaambie mkikataa kutusikia tuko kwa raina tutakuja. Mimi nitakuwa mstari wa mbele. Hiyo ni kusema nini? Haya manyumba ukweli wa ukweli. Wacha wale wamenunua juzi ni yetu. Mimi hata wakati nakaa nyumba yangu mimi nachekaga tu.
Mimi nacheka tu sababu nyumba ni yangu. Nikiangalia kona na kona mimi nacheka tu. Nyumba ni yangu. Kuna vitu zingine huwezi kuniweka kwa akili ya nje. Nyumba ni yangu. Hawa watu wanakuja sasa juzi, wanakuja haraka sana, wanasema tumechoka kukaa bure bila kulipa. Walipeleka pesa kule wakakataliwa siku gani? Wanalipa ni nani hawa mnawajua? Wana hii. Wanaye hii. Sasa kile kitu wanataka ni kwenda kunyonga, ni kwenda kunyonya, ni kwenda kufuata kura. Wanataka sasa kupewa makazi. Na nyinyi nawaambia msimame imara. Msimame imara. Kazi imeisha. Ukiona sasa mumeambiwa manyumba iko na waiver. Si mliambiwa iko tayari. Sasa hiyo jina waiver ndio tunaondoa tuweke nini? Pigeni makofi, pigeni makofi. Mambo yote mumemaliza, vita imeisha. Na msiogope tena. Hata ukija Disemba sasa unasikia watu wakisema, "We governor, unajua governor?" Sisi governor akishindwa tutaenda kwa mkubwa yake. Tuna uwezo. Sisi raia tuna uwezo, tunajulikana. Tuna vipande, yaani tuna vitambulisho, tunaweza kwenda mpaka kwa Ruto. Na hatujafikia hapo. Twende tumwambie, "Baba, mambo imeshindikana kwetu. Tunataka haya manyumba sababu ni haki yetu." Sasa wacha niulize, Nakuru ina viwanja ngapi? Yaani empty. Ina viwanja ngapi empty? Mnajua ama hamjui? Tunakaa hapa ama tunatembea? Kwa hivyo viwanja ni nyingi, si waende wajenge huko. Waachane na hizi zetu. Hizi zetu bado zina wenyewe. We have it already.
Watoto wetu saa hizi there's no infrastructure for
Sasa mimi nilikuwa nataka kusema kakikundi kadogo tulienda, sisi tulienda siku moja tukaitwa, na wakawa wale wamekuja na wamekuja na watu wa kupiga nduru huko ndani ya hiyo hall. Na kama mimi wakati nisikia ni kama tumeitwa kwenda kuchekelewa, mimi nikasimama nyuma nikasema, na mimi sikujichagua, mimi nimechaguliwa. Mimi sio chairman wa hawa watu wanapiga nduru, hata kama bado wako chini yangu. Mimi nikaangalia mambo ikitendeka, nikasema one day, na hiyo ndio sasa nataka tutangaze one day, na hiyo one day ndio inakuja sasa. One day tutatokea sisi wote, wanaulizaga sisi ni wangapi, waone nyumba zina wenyewe, waone nyumba zina wenyewe, na wakiona nyumba zina wenyewe, wiki hiyo ama jioni hiyo wataweka manyumba ziwe zenu. Hakuna kitu ingine tunangojea, sisi hatungojei another governor. Huyu huyu anataka kuja kuimba wimbo, wacha tucheze na yeye. Na ni haki yetu kupata nini? Nyumba. Na ni haki yetu kupata nini? Ownership. Nyumba ni zetu. Na hatujawazuia kujenga nyumba zingine zile wanataka kujenga. Na wakijenga, wanunuzi ni wengi. Nilikuwa nataka tu tuseme kitu moja. Tumekubaliana na mumetutuma. Sababu kama sio nyinyi, sisi hatuwezi kuongea. Na kile mumetutuma ni kwenda mpango wa maandamano kama inapangwa leo. Si? Is it today? Mnapanga leo? Maandamano mnapanga leo? Mambo ingine yote mnapanga leo? Mbona mimi nichoke na hii kitu mara mingi? Si sasa maswali yale mko naye muanze kuuliza. Mjibiwe, mimi nisipoteze muda. Mimi naonaga wamama na najua kuna kwingine wanaripoti. Asanteni sana. Na nawashukuru sana. Na mpige tama vizuri. Mambo ni mazuri.
Makofi mazuri kwa chairman. Watu wetu wanauziwa uoga, wanaambiwa ati usipofanya registration, ati nyumba yako itaandikwa unoccupied. Na ikiandikwa unoccupied, hiyo ndo fear yenye wanajaribu kupeleka kwa watu wetu, ati county government itakunyang'anya. Itakunyang'anya. Unajua hizi nyumba zinaandikwaga vacancy, si ni zile za private, za watu private. Ndio inaandikwa vacancy house here, occupied. Hizo si kwa nyumba za county. Kwa hivyo hiyo msitishwe na hiyo. Na hakuna mtu atakunyang'anya nyumba na wewe uko ndani. Sasa tunataka kuona watakutoa aje kwa nyumba na sisi tuko na wanachama iko. So hiyo uoga ningeomba tu muondoe. Na sasa ni strategy ile maandamano tutafanya. Na ningependa tu kuwauliza sasa, tunasemezana, Ndio pia muweze kuongea. Tunasemezana. Kuna barua yenye tutaandika ya kureply hii committee yenye inaenda yenye haituwakilishi, inawakilisha maslahi ya governor, ndio tunaenda kupinga. Si ni kweli? Kama ni kotini tutaenda. Lakini sasa kotini tutaenda jameni, na hatuna fedha. Ndio tunawaambia aje tufanye registration. Haya. Hiyo tutaandika barua na tuwapatie like 7 days wawe wameleta report, ama 7 days ni mingi? Iko sawa? 7 days. 7 days wao wameleta ripoti. 7 working days. 7 working days. Kwa hivyo tukiandika tuseme Tuesday mpaka next week Tuesday. Tutawapea mpaka Tuesday. Hiyo Tuesday kama bado watakuwa hawajatupea ripoti ya vile wameamua kuhusu hii petition, inajua itakuwa weekdays. Tunaweza panga mkutano katikati ya wiki, ama tunaweza panga for hiyo wiki ingine Monday ndio tufanye maandamano. Tuite mkutano weekend. Tukishaita mkutano weekend kama Sunday na mkuje kwa wingi, then hiyo mkutano tutakuwa tunapanga mambo ya maandamano na hii petition hii tutakuwa na, I think God atakuwa ametusaidia, tutakuwa tumeijaza jaza, tumeweka evidence, tutakuwa mpaka na watu wenye watakuwa recorded wenye itaenda kwa Senate, recorded evidence ya watu kusema vile hizi nyumba zilikuwa zimepitishwa na zinafaa ziwe zetu. Hizo zote zitaenda kwa Senate. Hiyo tupitishe hiyo na kama I'm quite sure pengine wata respond, wata assume hii barua, lakini tutakuwa tumewapea hapo onyo. Failure tutafanya maandamano kubwa sana. Na hiyo maandamano naomba tusionekane cartoon. Si mtatoka? Hata watoto waambie wakuje, tukue kwa wingi. Tuko wengi, tutatokea tu. So mimi nafikiri kama kuna swali na mtu asiongee muda mrefu, mnaweza katuuliza and then tuone kama tutafunga mkutano. Kama kuna swali.
Na swali hapa. Nasikia mnaongea kuhusu governor kuhusiana na mambo ya haya manyumba.
Poa poa.
Na tuna mwakilishi tuliyemchagua akatuwakilishe katika bunge, ambaye ndio mjumbe wetu, ambaye ni Bwana Gikaria. Nyinyi kama wakilishi wa wenye manyumba mumeshafika katika Bwana Governor na mkajua msimamo wake na ni yapi anayofanya kusaidia hawa tenants waweze kuishi na kujua kwamba manyumba ni yao.
Asante, tumejaribu sana kufikia Madam Governor, tumeandika barua mingi ya kutafuta appointment. Oh, MP. Oh, MP.
Yeah.
Tushafika kwake. Na wakati tulifika kwake, sisi hata in fact tulikuwa tu tumeenda kuuliza atuambie stand yake iko wapi. Hao wakasema wanajua kila kitu lazima itafanyika kwa ground. Kwa hivyo kitu yote governor anapanga, akikuja kwa ground ndio yeye atapatika. Na akasema ati wakatuambia wakiwa na nafasi watatuita. Mpaka wa leo sisi hatujaonana naye tena. Na saa hizi tunajua kuna mambo ilipigwa, watu wakapiga wengine yes, wengine wakapiga no. Mimi najua wengine saa hizi wamepotea, hata mikutano za governor hawaonekani, lakini watakuja baadaye waseme tuko na wananchi, so that msahau mtu alipiga ngapi, alipiga yes. Hiyo tunajua. Atatoka baadaye huko waseme watu walipiga, sisi tulipiga yes. Yani hiyo atakuwa sasa mtakuwa mmesahau, muone anawapigania kwa manyumba. Lakini vita ni nani anapigana na anapiga? Si ni sisi. Yeye anasema anangoja ground. Atangoja ground senye kumewaka moto. So sisi tumejaribu kumfikia na hiyo ndio ilikuwa statement yake. Na wakati tulikaa viongozi wetu wa my estate wakasema tusimtafute tena kwa sababu yeye mwenyewe alisema
Sema yeye hayupo pamoja na sisi.
Siwezi kumuongelea, lakini mimi nikupea tu statement vile tuli.
Swali ambalo ninalo ni kuhusu hili jambo la kwamba okay, kwamba hili jambo ambalo umeongea kuhusu kesi.
Kuna watu ambao walikuwa wamesema kuna kesi ambayo inaendelea. Ningetaka tu tufafanulie zaidi. Umesema ndio kuna kesi tangu 2018. Je, status ya kesi iko namna gani? Na labda kwa ufafanuzi kidogo, maelezo zaidi kidogo kuhusu kesi hilo.
Okay. Kesi, na it's very unfortunate sijakuja na hiyo document, lakini ukikuja kwa ofisi kwangu hapo nitakupatia a document yenye iko na details zote na masiku zote tumekuwa tukiappear kotini, iko in summary. So kesi yetu ni case number 88 vile nilikuwa nasema ya 2018, na kesi tulipeleka kupinga hao kuevict sisi, na pia tulipeleka kesi ya kupinga hao kufanya increment ya rent. So tulienda kwanza kupinga eviction na kupinga increment ya rent. Na kwa hiyo kesi ilisemekana watu wetu wowote wasitishwe, wasikuwe harassed. Harassed ni kukufungiwa manyumba ama kukuja kutishwa tishwa na manotices mpaka kwenye kesi itakwisha. Kwa kesi tumekuwa huko, wakati ingine wakili wa County ikasemekana ni mgonjwa, amekuwa mgonjwa ghafla, kwa hivyo wanaomba ruhusa kesi isikizwe siku ingine, ikaahirishwa. Tumeenda huko siku ingine, wanasema wakili wao ni mgeni, apewe muda astudy kesi. Tumeenda huko wakati ingine, documents wanafaa walete kotini kama ushahidi, as evidence, hawajaleta hata moja. Wanaomba watu wapewe muda waende watafute ushahidi, na including hizo document tulikuwa tunawaambia walete deni wanatudai na wa single out kwa kila estate, na kwa kila estate waseme kama mimi Newton Echupa Akanga, Flamingo Phase 2 house 1031, wanadai pesa fulani na fulani na fulani. Hizo document mpaka wa leo wameshindwa kuleta kotini. So through hiyo frustration wanakuja tena kusema kuna kesi ingine kama hiyo yetu yenye file zinafanana, na wakaambiwa walete hiyo file, hawajawahi kuleta. Wakarudi kotini wakasema wanaomba tupewe ruhusa tusikizane, arbitration, tusikizane locally outside kotini. Na wakati tulipewa muda mpaka ikaruka hiyo mwaka ingine Januari, hatukuwa tumewaona wakikuja tusikizane. So basically hivyo ndo kesi yetu iko, na kwa saa hii status yenye tuko nao ni judge wetu tuliandika application. Sasa judge anafaa apeane mwelekeo kwa hiyo kesi, kwa sababu hawa ni kama either hawana document, hawana ushahidi, hawana chochote. Kwa hivyo kesi ifanyike in favor of tenants. Hivyo ndo kesi iko. Nafikiri nimekujibu vizuri. Kuna swali lingine? Tunamaliza mkutano. Kama hakuna swali. Yes.
This is concerning MC Raha, Biashara Ward TV. This is concerning Mohammed Kahero Estate. Who owns Mohammed Kahero? Is it the county government or LAPSSET? LAPTRUST?
In fact, we are also representing Mohammed Kahero. And Mohammed Kahero, kuna ile illegality that happened. Na the illegality that happened, kulikuwa na a purported means ya kuuza Mohammed Kahero from the county, which was now from the municipal council to LAPTRUST. Najua LAPTRUST ni watu walikuwa wale wafanyikazi wa municipal council walikuwa na remit pesa yao huko ya uzeeni. So unapata pesa ilikuwa inaingia kwa municipal, municipal nayo hairemit kwa the LAPTRUST. Na wale wazee walikuwa wanatoa pesa. So sisi kwa hiyo wakati we are claiming nyumba kulingana na sheria ya housing, priority inatakana iende kwa mwenye ako kwa nyumba. So hapo we are still in dispute na county government na LAPTRUST. Hiyo transfer vile walitransfer wakaipeleka kwa LAPTRUST, tunakuja kugundua wenye wana own LAPTRUST are the same people wenye wako kwa county government, na wamefanya hivyo against the constitution kwa sababu priority mwenye inatakana ipatiwe the owner of the house. So the owner
You are watching Biashara Ward TV.